Asilimia 75 ya biashara zote duniani hufanywa kwa sarafu moja, dola ya Marekani. Kwa nini? Na ilikuwaje mpaka dola ya Marekani iwe ndo sarafu kuu ya biashara duniani? Na kwa nini isiwe Jamaican dollar au Liberian dollar? Kwa sababu dola zipo nyingi. Dola zipo za aina nyingi nyingi sana, dola ya Canada, dola ya Australia. Kama vile shilingi, kuna shilingi ya Kenya, shilingi ya Tanzania, shilingi ya Uganda. Lakini pesa kuu ya biashara duniani ni dola ya Marekani. Kwa nini? Jibu ni baada ya vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1944, nchi zote duniani zilikuwa maskini isipokuwa Marekani tu, kwa sababu katika vita zote mbili, ya kwanza na ya pili, Marekani hakupigana kama wenzake, isipokuwa Marekani alikuwa mfanyabiashara zaidi kuliko mpiganaji, na biashara zake kuu zilikuwa pamba, ngano, shaba, raba au plastiki, magari na mashine mbalimbali, pamoja na maelfu ya bidhaa mbalimbali. Kipindi cha vita, Marekani alikuwa anaitwa war merchant and war participant. Maana ya war merchant ni mfanyabiashara vitani, na maana ya war participant ni mshiriki katika vita na wala sio mshindani katika vita. Hivyo ndivyo Marekani alivyokuwa. Na hata kijiografia, Marekani alikuwa mbali sana na eneo la uwanja wa vita ambayo ilikuwa ni Ulaya na Asia au Asia. Kitendo cha kuwa mfanyabiashara mkuu katika vita ya kwanza na ya pili, Marekani alijitengenezea utajiri mkubwa sana kutoka dola bilioni 2.4 mwaka 1913 hadi dola bilioni 6.2 mwaka 1917. Mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia, Marekani alijikuta yeye ndiye ana asilimia 75 ya dhahabu pesa yote duniani, yani monetary gold. Baada ya Marekani kujikuta yeye ndiye pekee tajiri tu duniani mwaka 1944, akazikusanya nchi 44 na kuzisainisha mkataba ulioitwa Bretton Woods Agreement. Nchi hizo 44 zilikubali sarafu zao kubadilishwa kwa dola na sio dhahabu, alafu dola tu ndio ibadilishwe kwa dhahabu. Nini faida ya makubaliano haya ya Bretton Woods Agreement? Faida ni kwamba hata nchi ambazo hazikuwa zinaelewana bado zilikuwa zina uwezo wa kufanya biashara, kwa sababu pesa ya biashara kwao ilikuwa ni dola ya Marekani na sio pesa za wao kwa wao, kwa sababu katika makubaliano Marekani iliilinda thamani ya dola kwa dhahabu. Kwa hiyo ukitaka bidhaa yoyote, hata kama kutoka kwa nchi ambayo hamna mahusiano mazuri, bado ulikuwa na uwezo wa kupata, kwa sababu utakwenda na dola, na dola ilikuwa imara kwa sababu inabadilishika kwa dhahabu. Pia Bretton Woods Agreement ilianzisha mashirika makubwa mawili, World Bank, yani benki ya dunia, na IMF, yani shirika la fedha duniani. World Bank ilikuwa kwa ajili ya kuzikopesha na kuzisaidia zile nchi zilizotoka vitani ili kujijenga tena. Kwa hiyo unavyosikia World Bank ni benki iliyoanzishwa na Wamarekani ili kuzikopesha zile nchi zilizotoka vitani ili kujijenga upya. Hapo ndipo ubabe wa sarafu ya dola ulipoanza rasmi. Sababu nyingine ni mkataba wa petro dola. Mkataba wa petro dola ulikuwa mkataba wa Saudi Arabia na Marekani. Ulisema kwamba Saudi Arabia itauza mafuta yake kwa dola ya Marekani na Marekani yeye atamlinda na maadui wowote, kwa sababu kipindi hicho mataifa kama Italy yalijaribu kuivamia Saudi Arabia. Mwaka 1970 Marekani ilikuwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na vita mbalimbali kama ya Vietnam. Kwa hiyo Wamarekani wakawa hawana akiba ya dhahabu tena kwa ajili ya kubadilishana na dola. Hivyo rasmi mwaka 1973 mkataba wa Bretton Woods ukavunjika rasmi. Baada ya kuvunjika rasmi kwa mkataba wa Bretton Woods, Kila nchi ikawa huru na pesa yake, isipokuwa tu kubadilisha pesa yake kwa dhahabu. Ni dhahabu tu ilibadilishika kwa dola. Hivyo sasa thamani ya pesa ikawa sio dhahabu bali matumizi yake. Maana yake pesa yako itanunua nini katika soko la dunia, na dola inaweza ikanunua nini kwa ajili yako? Jibu ni kwamba dola ilikuwa na uwezo wa kukupa kitu cha thamani sana kuliko vyote, nacho ni mafuta kutoka Uarabuni, kutokana na ule mkataba wa Marekani na Saudi Arabia wa petrodola. Hivyo sasa bado kila nchi ikawa mtumwa wa kutafuta dola kwa ajili ya kununua mafuta. Hivyo Marekani akazifanya kila nchi duniani kuwa na akiba nyingi ya dola kwa ajili ya kununua mafuta kutoka Uarabuni. Pia kuna sarafu nyingine zilianza kuwa na nguvu duniani kama vile euro, yuan, yen. Hivyo Ulaya na Marekani wakatengeneza kitu kinaitwa SWIFT kwa ajili ya kufanya malipo mbalimbali. SWIFT ni kirefu cha The Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Manake ni mtandao wa malipo unaoziunganisha mabenki duniani. Kwenye mtandao huu dola imetawala sana kulinganisha na sarafu za nchi nyingine, kwa sababu kila nchi duniani imewekeza kutafuta dola ili iweze kununua mafuta, maana mafuta huuzwa kwa dola kwa sababu ya mkataba wa Marekani na Saudi Arabia wa petrodola. Ndani ya mtandao huu ndipo Marekani alipozikamata fedha za Urusi dola bilioni 300. Mfano namna mtandao huu unafanya kazi. Bakhresa akienda kununua ngano kwa Putin, malipo hufanya kwenye SWIFT na sio kubeba pesa kwenye begi. Benki anayotumia Bakhresa hapa nchini hugeuza shilingi za Bakhresa kuwa dola kisha kuzitransfer kwenye akaunti ya Putin ambayo itakuwa Marekani, kisha kwenda kuchukua ngano. Sasa ikitokea huelewani na Marekani kama vile ilivyotokea kwa Putin, wa Marekani wao ni kublock tu akaunti yako kama walivyomfanyia Putin. Kwa staili hiyo ndipo Marekani anaonekana mbabe duniani. Hivyo Marekani ana uwezo wa kublock akaunti ya nchi yoyote iliyo nchi yoyote ambayo anaona haiendi kama anavyotaka yeye. Hivyo ubabe wa Marekani sio vita wala silaha, bali ana uwezo wa kuitia njaa nchi yoyote kwa siku moja. Ila hapa kwa Bwana Putin wa Marekani wameshindwa.